Ipo stori ya kushangaza sana ya kijiji kimoja hivi ambacho kilitoa amri kwa mtu yeyote haruhusiwi kujifungua watoto mapacha. Ukijifungua watoto mapacha basi wanamalizwa. Amri hii ikaanza kufanyiwa kazi hadi ufalmeni. Mtoto wa mfalme alipopata ujauzito na akajifungua mapacha, basi watoto wakamalizwa. Lakini baada ya miaka michache kupita, ikagundulika siri nzito sana kwa huyu mfalme ambaye alitoa hii amri, na yeye ana pacha wake. Hivyo hiki kikafanyika. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jishelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zangu zote punde tu napoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Ni katika kijiji kimoja hivi ambacho kipo hapa Nigeria, na hapa tunamwona mzee mmoja hivi akimekaa na mke wake. Huyo mzee ana furaha kinoma, na hapa anamwambia mke wake leo hakutegemea kabisa kama angekuwa na furaha kiasi hiki. Hapa anasema ukiachana na pombe ambayo anainywa hapa, kwenye pochi yake kuna hela za kutosha, hivyo maisha yao yanaenda kubadilika. Na hata hapa huyo mzee anamwambia mke wake hii siri ambayo anayo hatakaa amwambie mtu yeyote. Huyo mzee anazungumza huku akiwa na furaha kinoma, ila mke wake hajibu kitu chochote. Na hapa tumbo la mzee likaanza kumuuma, hivyo anamuuliza mke wake amemwekea nini kwenye hiki kinywaji. Mke wa mzee akamwambia mume wake alikuwa hana namna, imembidi afanye hivyo. Huyo mzee analalamika kwa maumivu, na hapa hapa huyo mzee akakata moto. Mke wa mzee akainuka na kuingia ndani huku akamshikilia kisu, na hapa tunamwona mwanamke mwingine ambaye alikuwepo ndani. Na baada ya hapa mzigo unatupeleka miaka 30 mbeleni katika ufalme wa Creektown, na leo ni siku kumtangaza mfalme mpya. Hivyo ameletwa huku mtoni ili kufanyiwa matambiko kwa miungu yao, na hapa binti mmoja akatolewa kama sadaka. Wamba wanahuruma hata kidogo, wanafanya hivi ili mfalme wao awe na nguvu na kitu chochote ndani ya ulimwengu kisiweze kumzuru. Jina la mfalme anaitwa King Ansa. Wamba wakapiga matambiko ya kutosha, kisha baada ya hapa wakarudi ufalmeni, na huku sherehe inaendelea ya kumkaribisha mfalme mpya. King Ansa yeye ana furaha tu, kwa maana final ndoto yake kuwa mfalme imeshatimia. Upande mwingine huku tunakiona kikundi cha Nka Aip, na wao wamemchagua kiongozi wao, hivyo hapa wanafanya matambiko wakiomba miungu yao imuongoze huyu kiongozi wao. Hawa jomba kazi yao ni kupambania haki, hawataki kabisa mwananchi aonewe, na wao wapo hapa hapa Creektown, na jina la huyu kiongozi wao anaitwa FM. Mwamba anavaga maski tu, hakuna mtu yeyote ambaye anaifahamu sura yake. Chifu Akabom anamtambulisha Ansa kwa majirani zao ambao ni viongozi kutokea kwenye vijiji jirani. Mary na yeye anakuja hapa huku akiwa na zawadi yake. Bidada akaifungua, humu ndani ameweka Biblia. Bidada anamwambia mfalme hii Biblia itamsaidia katika uongozi wake. Ansa yeye anamtazama tu Mary kwa maana hapendezwi kabisa na hizi dini mpya. Kikundi cha Nka Aip na wao bado wanafanya sherehe zao. Hapo wanasema hawataki vitu vingi, wanachokitaka ni watu wote ndani ya kijiji wawe na haki sawa. Hicho tu ambacho wao wanakitaka. Sasa baadaye usiku, Chifu Effiong anaonekana anaongea na mfalme, na hapa anamwambia amesikia kwa kikundi cha Nka Aip wamechagua kiongozi, na hicho sio kitu cha kawaida. Mfalme baada ya kusikia hivi, ye mwenyewe akashangaa, kwa maana hiki kikundi hakijawahi kuchagua kiongozi. Hapa mfalme anamuuliza Chief Effiong ni kitu gani anakijua kuhusu huyo kiongozi. Chief Effiong akasema hata yeye hajui kitu chochote, anachokijua ni huyo kiongozi anavaa maski. Mfalme akauliza ni kwa nini anavaa maski. Chief Effiong akaendelea kumwelezea mfalme kwa hata yeye amesikia tetesi, kwa hiyo kiongozi ana makovu mengi sana usoni na ndio maana anavaa maski. Mfalme akamwambia Chief Effiong ni lazima kutoka kuna mtu ambaye alikuwa anamjua huyo kiongozi kabla hajaanza kuvaa maski. Chief Effiong akamwambia mfalme kwa alisikia huyo kiongozi tangia akiwa mtoto alikuwa anavaa maski. Mfalme akashangaa sana, ila akasema sio kesi, kwa sasa kinachohitajika ni kuwadhibiti tu na sio kitu kingine. Chief Akabong akaingilia hapa. Mwamba anasema imekuwa ni ngumu sana kuondoa hapa, kwa maana kiongozi ambaye amepita alikuwa na sapoti. Mfalme baada ya kusikia hivi akashangaa sana, kisha akamuuliza Chief Effiong kama ni kweli, kwa maana alidhania ni fununu tu. Chief Akabong akasema mfalme ambaye amepita alikuwa anakitumia hicho kikundi kwenye kufanya Uhalifu na ndio maana walikuwa wanashindwa kukidhibiti. King Ansa akasema sio kesi, hili swala watalijadili kesho kwenye kikao. Wajomba wakakubaliana, kisha wakaendelea na shughuli zao. Upande mwingine huku tunamwona Mary akiwa anaongea na mama mfalme. Mama huyu anamtoa shaka Mary na anamwambia asihofu, mfalme ni mtu mwema. Mama huyu anasema mfalme ambaye amepita, ambaye ndo mjomba wa King Ansa pamoja na mume wake wamefanya kazi kubwa sana kumlea King Ansa ili na yeye awe mfalme mzuri. Mary anasema mfalme ambaye amepita alifanya kazi kubwa sana pale kanisani na mwamba alifanikiwa kuondoa tamaduni za zamani. Hivyo Mary anaomba kwa Mungu King Ansa na yeye awe kama mjomba wake. Mary yeye ana mashaka sana na wajumbe ambao wamemzunguka mfalme, kwa maana wanaweza kumshauri upuuzi, lakini mama huyu anamtuliza Mary na anamwambia asihofu, kwa maana mfalme ana akili pia, hivyo atafanya kitu chema kwa ajili ya wananchi wake. Mary akamwelewa huyo mama. Mary yeye ametokea kwenye ufalme wa Akpap Oyong, lakini bidada ana ushirikiano mzuri sana na huu ufalme, na tu mama anamkubali sana Mary na kazi ambayo anaifanya. Okay, sawa. Siku iliyofuatia tunamwona mfalme akiwa yupo na machifu wake, na hapa wanajadiliana. Chifu Akabom amemshauri mfalme akaoe kwenye ufalme wa Diabo ili waunganishe nguvu, lakini Chifu Efim yeye hataki kuelewa kabisa. Mwamba anasema endapo mfalme akienda kuoa huko, basi Diabo atawasumbua sana, kwa maana mwamba ana uchu sana na madaraka. Hivyo Chifu Efim anamshauri mfalme ni bora waangalie kwenye falme nyingine na sio kwa Diabo. Hapa machifu wakaanza kugombana. Upande mwingine huko tunamuona mwamba mmoja hivi akiwa anakimbia, mjomba anaelekea kwa mfalme. Kikao nacho bado kinaendelea na moto umewaka kinoma. Chifu Akabom pamoja na Chifu Efim wanagombana kinyama. Mfalme akawatuliza. Mwamba anasema muda ukifika wa yeye kwenda kuoa, basi atajua kitu cha kufanya. Hivyo anaambia hawa machifu watulie. Yule mwamba ambaye alikuwa anakimbia na yeye tayari ameshafika kwa mfalme. Hapa mwamba amepiga magoti huku akiwa analia. Mjomba anasema amekosea sana, kwa maana mke wake amezaa mapacha, na katika hiki kijiji hairuhusiwi mwanamke yeyote kuzaa mapacha, kwa maana wao wanaamini mtu akizaa mapacha basi analeta laana ndani ya kijiji chao. Chifu Akabom akainuka kisha akamwambia mfalme, huyo kijana ameleta aibu ndani ya kijiji chao, hivyo ni lazima azidiwe, na tena mke wake anaabudu kwenye miungu ya kisasa, hivyo ni lazima mwamba apatiwe adhabu. Chifu Efyom akamwambia mfalme watende haki, kwa maana mapacha hawana shida yoyote. Akabong akakasirika. Mjomba anamuuliza mfalme kama inabidi waruhusu mapacha kuzaliwa ndani ya kijiji chao. Mfalme akatafakari sana, kisha mfalme akamuuliza huyu mwamba yeye anataka fanyiwe nini? Huyu mwamba akaanza kulia, na hapa anamwambia mfalme kwa yeye amekosea sana, kwa maana ameuchafua ufalme wao. Hivyo mjomba anasema yupo tayari kuyatoa maisha yake kwa kosa ambalo amelifanya. Mfalme akasema huyu mwamba tayari ameshajihukumu mwenyewe, hivyo akawaita walinzi wake na akawaambia wakammalize. Huyu mjomba analia tu. Mwamba alidhania kitu ambacho anakiomba asingepatiwa, ila sasa ameshapatiwa, na mjomba analia tu. Ukiombacho ndicho unachokipata. Mary anaonekana yupo kanisani kwao, na hapa anazungumza na mama ambaye alizaa mapacha na wao wakamsaidia. Muda huu huu kuna binti anakuja hapa na anamwambia Mary ana mgeni. Mary akamwelewa huyu binti kisha akamkabidhi mtoto, alafu yeye akaenda kusikiliza wito. Mtu ambaye amekuja kumwona Mary anaitwa Captain Sean. Upande mwingine huku tunamwona Princess bidada amekuja hapa ili aongee na mama yake. Huyu Princess ana ujauzito. Hapa bidada anamwambia mama yake kuna kitu ambacho anataka kuzungumza naye. Mama huyu akamwelewa, kisha akamwambia wafanyakazi wote watoke nje. Wafanyakazi wakatoka nje, kisha mama na binti yake wakakaa chini na kuanza kuzungumza. Princess anamwambia mama yake amekuwa akiota mara kwa mara kwa amejifungua watoto mapacha, hivyo ana mashaka sana. Mama huyu akakumbuka zamani sana kipindi ambacho alikuwa mjamzito. Mganga wa kijiji alimtabiria kwa atajifungua mapacha, na ukizingatia katika kijiji chao ilikuwa iruhusiwi kujifungua mapacha. Hivyo mama huyu anaona kabisa ule msala ambao yeye aliupata unataka kumrudia binti yake, lakini mama huyu akajikaza na akaanza kumshauri binti yake asiwe na shaka, kwa maana kaka yake ni mfalme, hivyo hawezi kumfanya kitu chochote. Ila princess yeye hamwamini kabisa kaka yake, kwa maana ni katili kinoma, hivyo ana uhakika kabisa kaka yake atawakata moto watoto ambao yeye amebeba tumboni. Hapa mama pamoja na mtoto wake wote kwa pamoja wanalia, kwa maana wanafahamu kabisa yajayo hayafurahishi hata kidogo. Mary anaonekana bado yupo na Captain Sean. Na hapa bidada anamwambia Captain, katika ufalme wa Akpa Pokoyong wamefanikiwa sana kufuta tamaduni potofu na kiongozi wa hapa anawasapoti sana. Bidada anasema anatamani sana angefanya hivi hivi kwenye ufalme wa Creektown kabla ya mfalme ambaye amepita hajafariki. Captain Sean akamuuliza Mary, vipi kuhusu huyu mfalme mpya? Mary anasema muda utazungumza, ila mama yake anawasapoti sana kwenye kazi ambayo wanaifanya. Captain Sean akamwelewa Mary, ila mjomba akamuuliza Mary kuhusu Nka Iyip. Muda huu huu kuna watu ambao wanaonekana wamekamatwa kama watumwa na kuna sehemu ambayo wanapelekwa. Captain Sean anamuuliza Mary, wale wajomba kazi yao ni nini? Mary yeye hawasapoti hata kidogo. Bidada anawachukulia kama wahalifu tu. Hapa anamwambia Captain asichanganye kazi ya kanisa na kazi ambayo wanaifanya wale wamba. Captain Sean akamwambia Mary, wale wajomba wanapinga watoto pamoja na wanawake kukatwa moto, hivyo wanafanya kazi nzuri. Mary yeye hataki kabisa kusikia kuhusu Nka Iyip. Dada anawachukulia ni wahalifu tu. Kwenye huu msafara wa watumwa, kikundi cha Nka Iyip kinavamia na hapa kikafanikiwa kuwaokoa watumwa. Wajomba wakamshikilia kiongozi wa msafara kwa maana na yeye ni chief. Kisha wakamwachilia mmoja ili apeleke ujumbe kule kwa mfalme. Chief Akabum na yeye ameshapata taarifa. Hapa anamwambia mfalme ufalme wao umevamiwa. Mfalme baada ya kusikia hivi, mjomba akashangaa kinoma. Hapa anauliza Chief Efim yuko wapi, kwa maana yeye ndiye kiongozi wa masuala ya usalama. Captain Sean na yeye tayari ameshafika hapa na ujio wake haujampendeza kabisa Akabum. Mfalme akamwambia Akabum ni nani ambaye amewavamia. Akabum akasema sio wengine bali ni Nke Iyip. Captain Sean akamwambia Akabum yeye alisikia kwa hawa Nke Iyip wao wanapambana na watu ambao wanafanya biashara ya utumwa. Akabum akamaindi kinoma na hapa anasema mtu ambaye amevamiwa hahusiki kabisa na biashara ya utumwa. Wale wajomba waliowavamia na wakaibia kila kitu. Yule chifu ambaye amevamiwa kule anaitwa Chief Effiong na Akabum anamtetea sana. Mwamba anasema Chief Effiong ni mtu ambaye anaheshimika sana katika huu ufalme, hivyo hawezi kabisa kufanya biashara ya utumwa. Muda huu huu yule mwamba ambaye alitumwa aleta ujumbe kwa mfalme ameshafika hapa. Mjomba akaanza kumwelezea mfalme juu ya kitu ambacho kimetokea, ila hapa anadanganya kuwa wao walikuwa na bidhaa zao nyingine, lakini kikundi cha Nke Iyip kikawavamia na kuwaibia kila kitu, na pia wamba wameahidi watakuja hapa na kumtoa mfalme kwenye madaraka yake. Akabum akaongezea msisitizo. Mjomba anasema alishasema tangia zamani kwa hiki kikundi kinadhaminiwa na mfalme wa Takpa. Mfalme baada ya kusikia hivi, mzee akazidi kupagawa. Hapa akaagiza Chifu Effiong akaitwe. Akabum akasema hawana haja ya kuchelewa hivyo, kwa maana Efanga yuko hapa. Huyu Efanga ni kiongozi wa jeshi, hivyo anaweza kumwagiza na kaenda kuwamaliza hao watu. Ansa akamwelewa Akabum na akamwambia aende kwa Efang na akamwambia akafanye hiyo kazi. Anachokitaka Chifu Ansa ni hicho kikundi siku ya leo wote wakamalizwe. Mwamba hataki kabisa kukisikia tena hicho kikundi. Akabum akatii amri, kisha mjomba akatoka nje na kumpatia haya maagizo Efanga. Efanga alivyoona huu ujumbe, mwamba akajua moja kwa moja huu ujumbe haujatokea kwa mfalme, hivyo anamuuliza Akabum ni kwa nini huu ujumbe una saini yake na sio saini ya mfalme. Akabum akasema mfalme amemwagiza afanye hivyo. Muda huu huu Chifu Effiong anakuja hapa. Mjomba anauliza ni nani ambaye ameagiza jeshi lake lijiandae wakati yeye hana taarifa yoyote. Akabum akasema hii ni oda kutoka kwa mfalme. Hapa machifu hao wawili wakaanza kugombana. Chifu Effiong anaamini kabisa kwa Akabum ndiye ambaye anampotosha mfalme, kwa maana anamshauri kufanya vitu ambavyo sivyo. Hapa Chifu Effiong akamwambia Efanga asifanye kitu chochote mpaka yeye atakapozungumza na mfalme. Akabum akamchimba biti Chifu Effiong, kisha yeye akaondoka zake. Hapa Efanga akamkabidhi Chifu Effiong hii karatasi, ila Chifu Effiong akamwambia Afanga akatekeleze hayo maagizo. Kisha baada ya kusema haya, Chifu Effiong akaondoka zake. Na kweli kabisa baadaye usiku kikosi cha Efanga kikavamia watu wote ambao wanahusika na kile kikosi cha Nke Iyip. Hivyo wajomba akaanza kuwakata moto hadi wazazi wa Wamba. Wakina FM wao bado wamemshikilia Chifu Effiong. Wajomba wanamuuliza Chifu Effiong ni kwa nini anafanya hii biashara. Huyu mzee anasema ni shetani tu alimpitia, hivyo anaomba samewe. Lakini wakina FM wao hawataki kumwelewa. Wajomba wanachokitaka na yeye apitie maumivu yale yale ambayo alikuwa anapatia watumwa. Muda huu huu FM anapatiwa taarifa kwa wazazi wao wamekatwa moto na King Ansa. FM na wenzake baada ya kusikia hivi, wajomba hasira zikazidi kuwapanda na hata wamba wakaapia, kwani lazima watalipiza kisasi. Okay, sawa. Siku iliyofuatia tunamwona Malkia akiwa anazungumza na mganga ambaye alimsaidia kipindi kile. Mama huyu anamwambia huyu mganga kwa mtoto wake amekuwa kiota, kwa ujauzito wake atajifungua mapacha. Mganga huyu akamthibitishia Malkia kwa hiyo ndoto ni ya kweli kabisa, Princess atajifungua watoto mapacha, na raundi hii yeye hawezi kumsaidia. Kipindi kile walidanganya miungu yao, ila sasa hivi hawezi kuruhusu jambo hilo litokee. Mama huyu akambembeleza sana mganga ila akubali kumsaidia, lakini huyu mganga akakatakata kata, kisha yeye akaondoka zake. Malkia akabakia hapa huku akiwa na huzuni. Mama huyu anajiuliza afanye nini ili kumsaidia binti yake. Upande mwingine huku tunamwona mama akiwa anakimbilia kanisani, na hapa Mary akampokea na akamuuliza na shida gani. Mama huyu anasema mama ambaye alikuwa na watoto mapacha amekamatwa na sasa wanaelekea porini. Mary akawaita walinzi wake ili ende nao porini. Hapo wajomba akatoka Kibati wanaelekea eneo la tukio. Wajomba alipofika huku wakawakuta watoto akiwa analia. Mary akawachukua na kuanza kubembeleza, ila Mary akaanza kuhuzunika baada ya kuona mwili wa mama wa hawa watoto. Wajomba wameshamkata moto na watoto wametelekeza huku. Malkia na yeye baada ya kuona msala umeshakuwa ni mzito, mama huyu akaenda kuzungumza na kijana wake, kwa maana asipofanya hivyo basi princess atakatwa moto yeye na watoto wake. Hivyo mama huyu anaongea na mwanaye hapa, anamwambia inawabidi hii sheria ya mtu ambaye akizaa mapacha anakatwa moto basi waifute, kwa maana ni mila potofu, ila mapacha hawana madhara yoyote. Mama huyu anamwelezea mwanaye kwa Mary anawalea mapacha na bidada hapa tuna shida yoyote. Hivyo Malkia anamshauri mwanaye walikubali hili na sheria waifute. King Ansa baada ya kusikia hivi, mjomba akatafakari sana, ila mwishowe akalikataa hili swala. Mwamba anasema hawezi kupuuza mila na desturi ambazo yeye amezikuta. Mwamba anachokiamini, mtu akizaa mapacha basi hiyo ni laana, hivyo hata mbingu ipinduke, mjomba hawezi kukubali hilo swala. Kisha baada ya kusema haya, mfalme akainuka na kuondoka zake. Mama huyu akajua kabisa kwa sasa binti yake atakipata cha moto endapo akijifungua mapacha. Wakina FM wao wanapiga tizi ili wakaokoe wenzao ambao walikamatwa na King Ansa. Mganga wa kina FM anawaambia King Ansa amewakamata na mwamba amepanga siku ya kwenda kuwatoa sadaka ili wasafishe ardhi yao, hivyo inawabidi wafanye juu chini ili wakaokoe wenzao. FM akalikubali hili swala. Princess yeye tumbo linamwaka moto. Bidada anajua kabisa kwa siku zake zinahesabika, kwa maana hii ndoto amekuwa akiota mara kwa mara, hivyo bidada anajua kabisa kwa hili tumbo lake limebeba mapacha. Malkia anamembeleza binti yake na anamwambia asihofu na ache kujipa pressure. Princess yeye hataki kuelewa, bidada ni kama amechanganyikiwa. Muda huu huu mfanyakazi anakuja kwa Malkia na anamwambia Chifu Effiong anataka kuongea naye. Malkia akamwambia mfanyakazi aende akamruhusu kuingia ndani. Mfanyakazi akatoka nje, Chifu Effiong akaingia hapa. Mjomba akasalimiana na Princess. Kisha baada ya hapa Princess akaondoka. Malkia akaanza kuzungumza na Chief Effiong. Mama huyu anamwomba Chief awe upande wake ili akimpeleka King Asa mahakamani basi awe na mtu wa kumsapoti. Malkia anasema mwanaye aongoze vizuri. Mjomba anaendeshwa tu na hataki kabisa kuziacha mila na desturi za zamani, hivyo anataka kumpeleka kwenye mahakama yao. Chief Effiong baada ya kusikia hivi, mwamba akakubali kumsapoti Malkia. FM anaonekana yupo na mama yake. Mama yake ni bubu na pia ni mgonjwa sana, na yeye ni ambaye anamhudumia. Oboyo anakuja hapa ili aongee na kiongozi wake ambaye pia ni rafiki yake. FM baada ya kumwona Oboyo, mjomba akashusha maski, hivyo hata Oboyo haijui kabisa sura ya rafiki yake. Mwamba amekuwa akivaa maski tangia alipokuwa mdogo, ni mama yake tu ambaye anamjua. Malkia na yeye anaonekana yupo kanisani kwa Mary, na hapa Malkia anamwambia Mary, Princess amekuwa akiota mara kwa mara, kwa tumboni mwake kuna mapacha. Mary baada ya kusikia hivi, bidada ili amtulize Malkia akamwambia hiyo ni baraka, hivyo asiwe na Shaka. Malkia akamwambia Mary, kwenye ulimwengu wao hiyo sio baraka, bali hilo ni janga kubwa sana. Malkia anasema endapo mfalme aliyepita angeendelea kuwepo, basi binti yake angekuwa salama, ila kwa huyu mwanaye hamwamini hata kidogo. Mjomba haamini kabisa. Mwamba anachokiamini ni mila na desturi zao, hivyo ni lazima atamkata moto dada yake. Mary anamuuliza Malkia kama kuna namna ambayo anataka yeye amsaidie. Malkia akasema hata yeye hajui. Muda huu huu kuna mwamba anakuja hapa. Huyu mjomba anamwambia Malkia muda princess kujifungua umeshafika. Malkia baada ya kusikia hivi, mama huyu akafurahia, kisha yeye pamoja na Mary wakaondoka kwa pamoja. Mama huyu alipofika ufalmeni akamkuta King Asa akiwa amekaa nje. Mjomba anaonekana anajali sana kumuhusu dada yake. Malkia akaanza kumbembeleza mwanaye na akamwambia aondoke hapa, princess akishajifungua basi atamwita. Mfalme akamwelea mama yake. Malkia akaingia ndani, ila kabla mfalme hajaondoka, mjomba akasikia mlio wa mtoto akiwa analia. Mwamba akafurahia sana, ila hapa aliposikiliza kwa makini akasikia sauti za watoto wawili wakiwa wanalia kwa pamoja. Mfalme akapagawa kinoma. Hapa kuna mfanyakazi akatoka. Bedada akamwambia mfalme, princess amejifungua mapacha. Mfalme baada ya kusikia hivi, mwamba akapagawa kinoma, na hapa anajiuliza afanye nini. Malkia na yeye akatoka. Mama huyu kabla hajazungumza na mwanaye, King Ansa akaondoka zake. Malkia akamfuata huko huko kwenye chumba chake. Mama huyu anamwomba King Ansa, lakini mfalme anasema hizi sheria amezikuta na yeye amekuwa akiwafanyia watu, hivyo endapo asipoitekeleza kwa dada yake, basi watu watamdharau na pia watamwona kama kiongozi mbaya. Malkia anachokisema kwa wale ni watoto na princess amewabeba ndani ya tumbo lake kwa miezi 9, tena kwa mateso makubwa sana. Hivyo mama huyu anamwomba mwanaye awe na ubinadamu na msamehe dada yake, ila mfalme anachokisema wale sio watoto bali ni laana. Mama huyu akampiga goti mwanaye na hapa anamuomba afikirie kwa makini na msamehe dada yake na wale watoto awaache waishi. King Ansa hakumwelewa mama yake. Mjomba akalikataa hili swala. Mwamba yupo tayari kumaliza watoto wa dada yake. Akabom akamfuata mfalme, huku mjomba anamjaza mfalme, kwani lazima sheria zifuatwe, haijalishi kama ni familia mfalme au ni kwa wananchi. Akabom anamshauri mfalme watoto wa princess wakati moto. Mfalme akalikubali hili swala. Wakina FM wao wanapikwa tayari kabisa kwa ajili ya vita na King Ansa, kwa maana wamewakamata wazazi wao. Hivyo wajomba wameshaahidi watafanya juu chini ili wahakikishe wanaokoa wazazi wao. Sasa baadaye usiku walinzi wakatumwa ili waje wachukue watoto wa princess. Princess na mama yake wakalia sana, ila hii haikubadilisha kitu chochote. Watoto wakachukuliwa na kwenda kumalizwa. FM pamoja na Oboyo na wao wamekutana na Captain Sean. Wakina FM wanamwomba Captain Sean waunganishe nguvu na wapambane na King Ansa, kwa maana wote wana lengo moja, kuondoa mila na desturi ambazo hazifai. Captain Sean akawaelewa kina FM, hivyo sasa hii ni timu moja. Okay, sawa. Siku iliyofuatia tunamwona Malkia akiwa anaingia kwenye chumba cha binti yake, lakini huku anakuta wafanyakazi wakiwa analia. Mama huyu anashindwa kuelewa ni nini kinaendelea. Mama huyu akapata mashaka sana juu ya binti yake. Efenga na yeye anaonekana yupo kwa mfalme. Mwamba anamwambia mfalme aliwafuatilia kina FM na sasa ameshajua plani yao, kwa wamba wameplani kuwavamia. Mfalme akampongeza Efenga na akamwambia hakikishe anawashughulikia. Efenga akakubali. Malkia na yeye alipoingia ndani akakuta binti yake amejikata moto. Mama huyu akalia sana. Princess alishindwa kuvumilia kuona watoto wake wanakatwa moto, hivyo na yeye amejikata moto. Mama huyu akalia sana, ila ndo hivyo tayari Princess ameshakata moto. Siku hii usiku FM na kundi lake wakavamia kwenye ufalme wa King Ansa. Wajomba wakawafungulia wafungwa ambao walikuwa wamekamatwa, lakini Wamba kabla hajatoroka, Efenga na wanajeshi wengine wakatokea, na hapa mapambano yakaanza. Wanajeshi wote wa FM wakakatwa moto. FM na yeye amejeruhiwa vibaya sana, ila Oboyo akamsaidia FM na kumtorosha hapa. Na kesho yake mfalme akawa na furaha kinoma, kwa maana final tayari ameshamdhibiti adui. Mwamba anasema hata kama ametoroka, ila tayari ameshampatia funzo. Chief FM yeye hapendezwi kabisa na vita ambavyo mfalme anavifanya. Sasa jana Oboyo alipomsaidia FM alimpeleka kwa Mary, hivyo Mary pamoja na Captain Sean wanajua sura ya FM. Wajomba wanashangaa.
Kinoma. Mary anamuuliza FM kama ameshawahi kuishi ndani ya ufalme. FM anasema ni mara moja tu ambayo ameenda huko. Mary yeye anashangaa tu. Bidada akamuuliza Captain Sean kama ameshawahi kumuona sura King Ansa. Bidada anaona kabisa kuna kitu ambacho hakipo sawa, na baada hili kumvuruga Mary, bidada akaenda kwa Malkia huku akampatia pole kwa kumpoteza binti yake. Malkia yeye analia tu. Mary akamwambia Malkia kuna kitu ambacho kipo kule kanisani, anataka akakione. Malkia akamwelewa Mary, kisha wote kwa pamoja wakaenda kanisani. Mfanyakazi wa Malkia akipeleka hii taarifa kwa Kabom. Mjomba ameweka shushu wake ili kila sehemu ambayo Malkia anaenda basi yeye apate taarifa. Mary pamoja na Malkia na wao tayari wameshafika kanisani. Malkia alipomwona tu FM, mama huyu akakumbuka zamani sana. Kumbe siku ile Malkia alijifungua mapacha. Mama huyu anamshika FM na hapa anashindwa kuamini kabisa kwa FM bado yupo hai. FM yeye anamshangaa tu mama yake, lakini hata kupita muda mrefu wala nini, Akabom pamoja na walinzi wakaja hapa. Malkia akauliza kina Kabom wanataka nini? Akabom akasema mfalme amewatuma wamrudishe Malkia pale ufalmeni. Malkia akasema ataenda kwa muda wake, kisha akarudi ndani. Akabom hakutaka kuelewa, hapa akamtuma mlinzi ili akamkamate Malkia, ila Captain Sean akampa dozi huyu mwamba. Akabom baada kuona hili, mjomba na walinzi wake wakaondoka hapa. Siku hii Malkia akazungumza sana na mwanaye. Mama huyu anamwambia mwanaye hakupenda kumtelekeza, ila alikuwa hana namna, kwani endapo angegundulika kwa amejifungua mapacha basi wote wangemalizwa. Mama huyu anamwelezea FM kwa siku hiyo baada ya kujifungua mapacha, mfanyikazi wake alimchukua FM na hapo akajikata ulimi ili hii siri afe nayo yeye na simwambie mtu yeyote. Hivyo yule mfanyakazi alichagua kuwa bubu ili tu asitoe siri. Hivyo hata na wewe ukiona kabisa kwa huwezi kukaa na siri, basi jikate ulimi ili usimwambie mtu yeyote. FM anasema mama yake hakuwahi kumwambia jua hilo swala. Malkia akashangaa kinoma, kisha akamuuliza FM yule mama ambaye amemlea bado yupo hai? FM anasema mama yake bado yupo hai. Malkia akashangaa kinoma na hata anamshukuru sana kwa maana bila yeye basi FM pamoja na King Asa wasingekuwepo. Mama huyu akalia sana tena kwa uchungu. Siku iliyofuatia hapo falmeni, mganga anaongea na mfalme na hapa anamwambia kuna vita kubwa sana inakuja, ila watafanikiwa kushinda, lakini sharti ni mmoja, mfalme aoe tena mapema sana. Mfalme akatafakari sana na mjomba akalikubali hili swala ili kwenye hiyo vita ashinde. Mfalme baada ya kutoka hapa, mjomba akaenda kuongea na mama yake, huku mjomba analalamika kwa mama yake kwa kitu ambacho alimfanyia dada yake, ila King Ansa anasema alikuwa hana namna, ilimbidi afanye vile. Mwamba anamwambia mama yake amwambie jambo lolote na yeye yupo tayari kulifanya ili tu amwenzi dada yake. Malkia akamwambia mwanaye kama ni kweli yupo tayari kufanya jambo lolote, basi inambidi afute mila na desturi potofu kama hii ya kuwamaliza mapacha. King Ansa baada ya kusikia hivi, mwamba akalikataa hili jambo. Mjomba akamwambia mama yake alikuja hapa ili kumpatia taarifa kwa ndani ya siku mbili zijazo yeye anafunga ndoa. Kisha baada ya kusema haya, King Ansa akaondoka zake. Malkia akaona sio kesi. Mama huyu akamwita Chief Effiom na hapa anamwambia muda umeshafika wa kufanya mabadiliko. Chief Effiom akakubali. Effiom na yeye anaonekana yuko na mama yake. Mwamba anamwambia mama yake leo amekutana na Malkia. Mama huyu baada ya kusikia hivi akafurahia sana, kwani final mtu na mama yake wamekutana. Kisha baada ya hapa mama huyu akakata moto, kwa maana sasa hana deni lolote na mwanaye, hivyo roho yake inapumzika kwa amani. Effiom akalia sana kwa kumpoteza mama yake. Siku iliyofuatia Malkia akaenda tena kanisani na hapa anazungumza na kina Mary pamoja na FM. Malkia anasema muda umeshafika wa kufanya mabadiliko, hivyo hapa wanapanga mkakati wao. Captain Sean akashauri mabadiliko yafanyike kwa amani, mtu yeyote asiumizwe. Malkia akakubali na akasema ana watu ambao wanamsapoti katika hili, hivyo sasa wapo tayari kufanya mabadiliko. Captain Sean na wenzake wakamwelewa Malkia.
Efem anasema Efenga asiachwe kwa maana alimsaidia kutoroka siku ile. Hivyo kumbe siku ile Efenga alimruhusu kuondoka na sio kwamba mwamba alitoroka. Efenga na yeye anaonekana ameitwa na mfalme. Hapa mfalme anamuuliza Efenga, malkia huwa anatoka mara ngapi ndani ya ufalme? Efenga anasema mara nyingi. Mfalme akamuuliza Efenga ni kwa nini hakumwambia hili. Efenga anasema hakujua kwa maana tangia zamani malkia alikuwa anatoka. Muda huu huu malkia anaingia hapa. Mama huyu akafukuza wafanyakazi watoke nje ili yeye na mtoto wake wazungumze. King Ansa anamuuliza mama yake ni kwa nini anatoka mara kwa mara. Malkia anasema King Ansa amemfanya awe anatoka mara kwa mara kwa maana anashindwa kabisa kushindani ufalme kutokana na kitu ambacho kilimpata binti yake. King Ansa akamuuliza mama yake huwa anaenda kufanya nini kule kanisani. Malkia akasema hata kabla King Ansa hajawa mfalme alikuwa anaenda kanisani mara kwa mara, hivyo anashindwa kuelewa ni kwa nini sasa hivi ndio ana wasiwasi. Mama huyu anamshauri mwanaye kwa muda wa mabadiliko tayari umeshafika, hivyo wakubali na wafanye mabadiliko. Hizi mila na desturi za zamani waachane nazo. Mama huyu anaongea kwa vifungu vya Biblia, kitu ambacho kinamkasirisha sana King Ansa. Hapa mama na mtoto wake wakagombana, malkia akaondoka zake na akamwacha mfalme akiwa na hasira kinoma. King Ansa akamwita Ifenga na akamwambia kuanzia sasa malkia haruhusiwi kutoka nje ya ufalme. Pia mjomba akatoa oda Ifenga na jeshi lake waende kijijini wakakamate watu wote ambao wanaabudu hii miungu ya kisasa, kisha walete hapa ili wawatoe sadaka kwa miungu yao. Efenga akakubali, kisha mjomba akaondoka zake. Wajomba akaenda kijijini na kufanya kitu ambacho mfalme wao amewatuma, ila Efanga yeye hapendezwi kabisa na kitu ambacho mfalme anakifanya. FM na yeye baada ya kusikia ile swala, mjomba akakasirika kinoma na hata akataka enda akasaidia watu wake, ila Oboyo akamkataza FM kufanya hivyo kwa maana ni hatari sana, alafu wao wanamhitaji. FM akamwelewa rafiki yake, na kuanzia hapa Mary akaanza kumfundisha FM kusoma. Pia bidada akanamfundisha na Biblia ili mjomba awe na utu na pia awe kiongozi bora. Malkia na yeye akawaita viongozi ambao wanamsapoti. Hapa akamtambulisha FM na kaomba hawa viongozi wawe upande wao. Hawa viongozi wakalikubali hili swala. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, final siku ya kutoa sadaka kwa miungu yao tayari imeshafika. Hivyo King Ansa anataka kutoa sadaka hawa watu ambao wanaabudu dini za kisasa. Mjomba anatoa hotuba yake mbele ya umma na hawa watu wamepigwa minyororo. Kuna mlevi akaingia hapa na kuanza kuvuruga sherehe. Hapa malkia akaondoka zake. Akabom akamwona malkia akiwa anaondoka, hivyo akamfuata. Malkia akampeleka Akabom hadi sehemu ambayo amepanga mpango, na huku walinzi wa FM wakajitokeza. Hapa mapambano yakaanza. Hawa walinzi wakadhibiti walinzi wa Akabom. Akabom yeye akataka kutoroka, ila mjomba akakamatwa na kurudishwa hapa. Akabom anazungumza na malkia. Malkia yeye hacheki hata kidogo. Mama huyu akatoa amri Akabom achukuliwe na akashughulikiwe. Awamba wakamchukua Akabom na kuondoka naye. King Ansa na yeye anagundua kwa mama yake hayupo hapa. Mjomba akamuuliza mfanyakazi na mfanyakazi akasema malkia anaumwa, hivyo ameenda chumbani kwake. King Ansa akashangaa sana, kisha akamwita Efanga na kuondoka naye. Mfanyakazi akampeleka mfalme hadi sehemu ambayo malkia yupo. Mfalme mwenyewe anashangaa kumwona mama yake hapa. Mwamba anamuuliza mama yake kama yupo sawa. Malkia akasema yupo sawa. Mama huyu akaanza kuongea kwa uchungu. Hapa anasema mfalme ambaye alipita pamoja na babake na Ansa walikuwa watu wema sana, na Wamba walipambana sana kwa ajili ya huu ufalme ili watu wao wapate maisha mazuri, lakini King Ansa ameingia kwenye uongozi na sasa anafanya vitu kipuuzi. Mama huyu anaongea kwa uchungu sana. Hapa anamwambia mwanaye, anashangaa sana mtu ambaye alizaliwa na pacha wake sasa hivi na yeye anakata moto mapacha. King Ansa yeye hamuelewi mama yake. Mama huyu akamwambia mwanaye pacha wake yupo hapa. FM akajitokeza. King Ansa alipomwona FM ye mwenyewe akashangaa. Mjomba akamsogelea FM na hapa anajiuliza huu ni uchawi namna gani? Mbona huyu mwamba anafanana naye sana? King Ansa akamwita Efenga. Efenga akaja hapa, ila mwamba tayari ameshabananishwa na kina Oboyo. Malkia akamwambia Oboyo amwache Efanga kwa maana yuko pande wao. King Ansa baada ya kusikia hivi, mzee baba akamaende kinoma, kwani mlinzi wake ambaye alimwamini sana na yeye amemsaliti. Chief Efyom na yeye anaingia hapa. King Ansa akachukua panga kisha akatoa amri kwa Chief Efyom kuhakikisha anawakamata hawa watu wote na Anawapeleka gerezani, lakini hapa mfalme akagundua kwa hata Chief Effiong na yeye amemsaliti. Mwamba akataka kuleta fujo ila akazimwa. Malkia akamgeukia Chief Effiong na akamwomba amwangalie mwanaye, kisha akamgeukia Ifem na akamwambia yeye anaondoka, ila anamwacha kwenye mikono salama ya Chief Effiong. Mwamba atamfundisha kila kitu na baada ya muda atakuwa nondo. Ifem akamwelewa mama yake, kisha wakaagana. Na baada ya hapa Ifem akarudi kwenye sherehe. Mjomba sasa hivi anaenda kama mfalme. Hapa mwamba akaanza kutoa hotuba kwa kuanzia sasa kila mtu yupo huru, na pia mtu akijifungua mapacha hatofanywa kitu chochote. Watu wote baada ya kusikia hivyo wakashangilia sana, kwa maana mfalme wao amebadilika kinoma. Ifenga na yeye anaonekana ameenda kumalizia wafuasi wote ambao walikuwa na King Answer. Hivyo watu wote waovu katika huu ufalme tayari wameshamalizwa, na baada ya siku kadhaa kupita Ifem akakubali kubatizwa. Hivyo hapa mjomba anapigishwa maji na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Yo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana mda wangu wa nguvu, ila kabla siondoka nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Ona kabisa ndio ninazungumza hapa. Mimi naitwa Dullekid, asante na kwaheri. Have a good time, enjoy, bye bye.